Oya we Chris, nisikilizie hapo wenyewe. Oh, ulikuwa unaongea nini na ule kinega?
Nilikuwa naongea naye nini?
Hapo sikiliza. Sio kunifanya mimi kama sina akili. Nimefika pale mwakuta mnaongea. Mara kidogo mnashikana mikono, mara siku mmesogeleana. Oya, unachukuliaje mboi?
Sasa kushikana naye mikono kuna shida gani?
Hapo usinijibu kishujaa kama hivyo. Yaani unapoongea na mimi yani shusha sauti. Sio unanipandishia besi. Yaani wewe kama nani?
Kwanza tu nilikuwa naongea naye, kwani kuna shida gani?
Ndakuja kukukanda, ndakufanyia hicho kitu mpaka shetani yenyewe anakaa pembeni. Wewe
Wewe nikande mimi?
Unanionaje? Yaani nakuuliza ni unanionaje au unanichukuliaje?
Yaani niachie kwanza.
Wao usiniambie nikuachie. Yaani unaongea yaani umekosea kuniambia mimi nikuachie. Kwa sababu mshikilia kwa mimi usema unashindwa kuongea.
Niachie kwanza tuongee vizuri basi.
Oh, usiniambie nikuachie. Au unasemaje sasa?
Yaani niachie kwanza tuongee vizuri basi.
Tuongee kwani hapa nimekushikilia sauti haitaki kunishikilia kolomela mimi. Oh, nitakuvuruga.
Yaani niachie kwanza basi.
Nikuachie nini? Sasa sikiliza nikwambie. Hapo poingia umeyatimba. Huku kama mtumbwa vibwengo tu, sio nielewa.
Yaani niachie basi kwanza basi.
Ya, usiniambie hivyo. Yaani tulia kwanza hapo kwani kuongea hapa uongee.
Watu na kapu zao shule. Kumbe watu mnakaa na msemi. Mbona tumeingiliwa mtaani?
Muangalie mbu mjane. Miguu membamba shobo shobo tu. Kwa mweka langu. Jamani.
Mambo.
Poa.
Mzima?
Mimi mzima.
Vipi mbona umekaa mwenyewe kinyonge?
Amna, nimeamua tu kuja huku kukaa, kuna mazingira mazuri. Sasa unaona.
Ah. Unajua nini? Wewe mwanamke fulani hivi, yani mwanamke wa kupoa, una mwili fulani hivi. Si unajua? Alafu yani huwa unapenda mwanaume wa design gani? Kama mimi mnene, eh? Au unapenda mama? Eh?
Kwanza ni mwanaume mwenyewe ulivyo, yani rafu rafu, yani hata ueleweki. Ona hata ulivyoiweka. Mbona wenzao wavaa hivi? Alafu si nyumbani kwetu kunaga ndoa.
Eh?
Madam, yani kuna baadhi ya vitu nashindwa kuvielewa kabisa. Yaani nasikia kuna baadhi ya wanafunzi wanasema sijui twende toilet, sijui twende chooni. Yaani sielewagi kabisa. Huwa huko chooni anaendaga kufanya nini?
Unataka kufanya nini? Wewe unamaanisha nini kuniambia unaendaga kufanya nini? Kwamba wewe hujui kama watu wanaendaga chooni kujisaidia?
Yaani nakuwa tu nafuata mkumbo, lakini sielewagi hata wanaendaga kufanya nini.
Wewe unanichanganya binti. Unaweza binadamu?
Hapana, ila tu kuna vitu nakuwa sivielewi, naona vinapita pita, yaani hewa nzito. Yaani kuna muda natamanigi hata nikae darasani peke yangu, niwe nafurahia maji.
Mbona kama unaniacha njia panda? Sikuelewi, maneno yako yananichanganya sana.
Hamna madam.
Wanashekesha wewe. Wewe umetoka dunia gani? Dunia hii au? Sikia wewe, hapa duniani lazima ndoa iwepo.
Yaani sijui sport sijui nini ndo nini yani? Maana mimi sielewi kitu.
Wewe umetoka mkoa gani wewe? Mbona unakuwa mshamba eti ndio hakuna mara ushiposhi hujui. Wewe umetoka mkoa gani wewe?
Kakae, ujifikirie nimetokea mkoa gani. Alafu kishapata jibu utanifuata.
Ah! Wewe. Hatari. Shema baili, tashoma.
Yaani binadamu bwana, yaani mtu umekuta tu mtu kakaa unaanza kumuuliza maswali maswali ya ajabu.
Sir Dennis.
Yes.
Wakati nipo nyumbani najiandaa kuja shuleni, nimeona maji bombani yanatoka kama vile yamefungwa na minyororo. Hii imekaaje?
Loveness.
Abe.
Sisi binadamu tunadhibiti maji. Na tusipodhibiti maji yatapotea kirahisi. Sababu maji huku duniani ni shida sana kuyapata. Kwa hiyo tunadhibiti maji yasipotee kirahisi.
Lakini Sir Dennis, bahari haiwezi kudhibitiwa.
Bahari hunena kwa wanaosikia.
Mima, rusha tucheze. Alafu unaonekana una hisia kali.
Hajazoea kucheza juu ya ardhi, bado anajifunza kusimama bila mawimbi.
Basi natosha.
Nyie, huyu pepo umetokea wapi?
Ni wanafunzi, nendeni darasani. Tokeni na nyinyi hapo. Mima, jifunze kudhibiti hisia zako.
Sir Dennis, sio rahisi kuishi sehemu ambapo kila kitu kimefungwa, hata maji.
Shoga yangu Pamela, nikupe mchongo.
Mchongo gani tena?
Sasa mbona unashangaa nini sasa? Kuhusu hao wanafunzi wapya. Wewe unaona toka waje humu darasani wanajikuta wao ndo wao, hawamuongeleshi mtu yoyote. Yaani wanajikuta masista du. Kwa hiyo nataka tuwaibishe mle darasani, au wewe unasemaje?
Kwanza, yaani mchongo kwa ajili ya kuwaumbua watu. Wewe kipi walichokuumiza au wapi walipokuzuru?
We, Na wewe uone wale walivyokuwa wazuri. Wewe na lipstick zako wale uwafikii. Ndio maana nakwambia tuwaibishe.
Sasa usichokijua, lipstick zangu hazikuhusu. Na wale hata waje vipi hawawezi kunishusha, level zangu ziko pale pale. Mimi ndo mzuri pale darasani. Nani ananipita?
Sasa nyi wachumba vipi? Rodi hapa jao mnashindwa kuelekea mtaani kwenu?
Yaani bora umekuja udugu wangu. Unamwona huyu? Nimemwambia nimpe mchongo anakataa.
Mchongo gani tena? Unaishi pesa?
Sio hela, sababu ungekuwa hata sio hela. Yaani mchongo ni kuhusu wale wanafunzi wapya. Namwambia wale wanafunzi wapya tuwaombwe mle darasani, anaanza kuleta fyoko fyoko. Yaani anajikuta Yesu bi mama mchungaji.
Ule mshamba tu kumpa mchongo huyo anajielewa na nini? Huyu mwezi akija klasi pale anachowaza kuhusu lips zake leo zimekaaje. Mwangalie na mkomo wake vile kasentela.
Kumbe nyie lipstick zangu ndo zinawauma. Hivi niwaulize, hizo lipstick zangu, wanja wangu nyie unamhusu nini? Hizo mada zenu sijui za kuingiza kwenye kesi za kuwadhalilisha watu, mimi mnitoe. Siwezi kufanya, sitaki na sitojaribu kufanya. Mpo? Niachane na urembo wangu na lipstick zangu. Hazimizuru, hazimigusi, hazimichomi. Haya, kipi kinachonifanya hadi mziongelee?
Wewe sio mzuri. Sema yale malipstick ndo anakubeba. Sasa si unaona wale wadada wapi? Ni wazuri kukuzidi hadi wewe. Kama umeshindwa kufanya mchongo na mimi, basi jikatae.
Hamna anayenizidi kwa uzuri mimi. Na hamna atakayenipita.
Aha.
Na lipstick yangu kila nikipita inatizama. Mimi ndo mzuri peke yangu pale darasani. Endeleeni kukaa na mabifu yenu na kuwaza kuwaharibia watu. Sishughuliki na hizo bifu.
Kaone kale kalivyokuwa. Rangi tu lakini sura ngumu ka kitu gani? Ah, yule jao sio kumpa mchongo.
Haya, sikia sasa. Huo mchongo unahusu wale wanafunzi wapya.
Oh, hapo umegusa kwenye mshono. Yaani kama nyundo umegongelea msumari ngingi ngingi. Ah, sasa mimi ule kamdoli, oh, na mind kichizi. Unajua maana na mind?
Sio wewe tu, hadi mimi. Yaani mimi sio kamdoli, ni wote. Yaani wana mashauzi, yani kishenzi. Yaani wakiingia mle darasani, yani kama hawamuoni mtu. Wanapita, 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 wanaenda, wanaenda, yani wanakupita kwanza wanakuthaminisha, afu ndo wanaondoka.
Au hakika wewe unasemaje? Sikupingi mwanangu. Ah, wale mwaka huu mpaka ione hiyo. Hiyo.
Hey, hey.
Teacher, siku nikija kuwa mwanafunzi wako darasani usije kuniona mimi mbaya.
Kwa nini?
Unajua mwalimu, mimi darasani nimeweka utaratibu mzuri sana. Lakini cha ajabu watu hata hawezi kuutii huo utaratibu. Sasa mimi nashangaa kuna siri za ajabu, watu wanashindwa kabisa mimi kuniheshimu. Sasa ni kama nilivyokuambia, sitaki utani kabisa.
Kwa lini mimi nikupa uongozi wa kuongoza wanafunzi wenzio darasani?
Kwani mwalimu, kwa unavyoniona mimi siwezi nikajipa uongozi? Madam, kumbe madam na yeye ni yao. Okay.
Abe.
Tunakuachia hapa.
Ha, jamani.
Sisi tunaona tu tuishie hapa kwa sababu wewe kwenu huku, sisi tunaelekea huku.
Jamani kamdoli. Nyie mpo wawili, mngenisindikiza kwanza mimi, alafu nyie mnarudi wawili.
Love, tatizo kwenu mbali sana, chini kule.
Haya warembo wa darasa. Mbona unaangalia nini macho kama mjusi kabana na mlango?
Kama mgonjwa huyo.
Kicheusi nacho sisi kimetokea wapi?
Oh, Anita msubiri kwanza. Tulia tumsikilizie mchumba, yaani leo tumfundishe kazi. Kila siku gogana sasa nifanya tulingie.
Yaani leo lazima tumsubiri, wewe mwache. Yaani leo maji ataita mma yule.
Jamani, nisindikizeni kwanza mimi kwetu mbali, alafu nyie mnarudi wawili.
Haina shida shoga yangu, tutakusindikiza kesho. Unaonaje?
Haya, ina maana naona yule mgonjwa kashanitibua kichefuchefu. Bye.
Haya poa.
Siku njema.
Ufike salama. Marafiki wapi wale?
Eh, wewe mchumba simama.
Imekomaa wewe.
Hivyo mnajikuta nani mle darasani? Mnajikuta warembo wa darasa wenyewe. Haya, upo mtaani, una nini cha kuongea? Eti unajifanyia unawahi wapi?
Kwanza kwa uzuri gani uliokuwa nao? Miumbo yenyewe ajitule mwanzo naye naomba kafuko la mikato mikato kibao.
Sasa tunakupa onyo. Kesho ukiwa darasani ni marufuku kutununia. Yaani muongeleshe kila mwanafunzi. Usipotuongelesha tutakutana tena mtaani, tutakupa mpaka uwe.
Nimemaliza.
Hatujamaliza ya kuongea, yapo mengi.
Sasa ni hivi, kwenye hilo swala kujikuta nani? Najikuta Malkia Elizabeth. Cha kunitisha hamna, msiletee utoto. Na sina muda kuongea na washamba.
Oh, mbona katukimbia? Oh, haiwezekani. Oh, yani sijui yupo wapi, yani mpaka hapa da. Oh, Simoni. Ila nini wanasemaga za mwizi nini? 40. Na hisi ya kwake 38. Bado siku hizo tutamkamata tu.
Yaani mimi hata siamini rafiki yangu. Pia atakuwa akakimbilia watu nyumbani.